An Abi Umamata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna aula nnasi billahi, mbora wa watu mbele za Allah subhana, man badaahum bisalam, yule ambaye atakuwa anaanza kuwasalimia wenzake. Na mara nyingi masahaba walikuwa wanavizia wamtolee salamu Bwana Mtume, lakini unavyokuja anaanza assalamu alaikum, kwa sababu Bwana Mtume Mwenyezi Mungu katika sifa alizompa ilikuwa akitaka kuangalia nyuma hageuki kama sisi, eh? Yeye alikuwa anaona moja kwa moja, wala hakuwa na saiti mira. Ushafahamu? Hakuwa na saiti mila ya kujua nani anakuja, bali Mwenyezi Mungu alimpa uoni wa mbele na nyuma. Huwezi kuja upande wowote yeye Mtume akakosa kukuona. Umefahamu, eh? Japo tunaambiwa kwamba na yeye ni mwanadamu, asithubutu mtu kujilinganisha ubinadamu wake yeye na ubinadamu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbali kabisa, mbali mbali kabisa. Shafahamu, eh? Mbali. Ukisoma katika vitabu vikubwa vya sira, Bidayatu wa Nihaya cha Imamu Ibn Kathir, ukisoma katika vitabu vikubwa vikubwa vya sira kama Siyaru Nabla'il A'lam, ukisoma katika vitabu vya sira Ibn Hisham, utayaona yaliyotokea kabla mtume hajazaliwa, kabla mtume hajaumbwa, kabla mtume hajazaliwa, kabla mtume hajapewa utume, na yote ni mambo yaliyo tofauti kabisa na viumbe wengine walioumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakubali sote Bwana Mtume ni mwanadamu aliyeumbwa, anakula, anakunywa, amezaa, ameoa na kadhalika, lakini yeye khairul khalqi llahi kullihim, yeye ndiyo mbora wa viumbe wa Mwenyezi Mungu wote, hakuna anayemkaribia wote, sio mitume, sio malaika, sio yoyote. Bwana Mtume yeye ndiyo kiumbe bora. Sawa. Warafa'na laka dhikraka, utajo wako tumeunyanyua, kwa maana sitajwi mimi isipokuwa utajwe na wewe. Huwezi kuwa Muislamu kabla hujasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Huko nyuma haikuwa hivyo. Sawa.